Nifariji, oh. Yeah, baby unatakaje? Baby unatakaje? Nauliza unatakaje? Baby unatakaje? Ololufe mima, nifanye nini limradi unielewe? Ama kwa kanisa tufunge ndoa milele nwe nawe. Give me love without pain. Itikero mi amore. The way you do me give me slow slow. Ndio maana nakuganda, nataka niwe tini unipende baby, ama niwe sampoi unipende sheri baby, unatakaje? Baby unatakaje? Nauliza unatakaje? Baby unatakaje? So baby unatakaje? Baby unatakaje? Nauliza unatakaje? Baby unatakaje? Shavi boy on the music quality. Nifariji, nifariji, oh, yeah.
JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Mpenzi mtazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Kama mnavyoona ni asubuhi mapema tumepata nafasi ya kupiga story moja mbili tatu naye Xavi kutokana na kazi yake ambapo inazidi kusumbua huko mtaani. Unatakaje? Ni kazi ambapo imeonyesha mle ndani kuna mambo mengi, mashairi ya kisasa, hata mpigaji wa biti naye ya kukaa kinyonge. Lakini watu wanazidi kujiuliza maswali kutokana na kipaji chake ambacho amekionyesha, imekuwaje? Lakini mara mwisho tulimuona kwenye kazi ambapo ilidropiwa kwenye kundi la Blessing ambapo ilikuwa ni kazi ya gospel, lakini mwisho siku tukaja kumuona amehamia kwenye bongo. Kwanza ilikuwaje hapa mpaka kahama step? Tutakwenda kuishi naye kwenye zile stories za kila siku. Kwenye mic hapa ni Kudra naongea, nyuma kamera ikiwepo Kevin ukimuita Soweto. Hujakosea. Habari ya asubuhi.
Kama kawa.
Uko poa?
Yeah.
Asubuhi leo kwanza umepokeaje?
Fresh tu.
Labda ni mishe zipi ambazo wago unazipiga kila itwayo leo?
Ni mziki tu.
Mziki tu.
Yeah.
Au sio? Unaona gitaa.
Yeah.
Wago unazingatia vitu gani kwanza kwenye upande wa gitaa?
Mazoezi. Yeah.
Kwanza kazi zinaendeleaje?
Kazi namshukuru Mungu tu, kidogo kidogo tutasonga mbele.
Au sio?
Yeah.
Kwanza kazi yako unatakaje? Kwanza uliandaa vipi? Maana ni kazi ambapo inazidi inawapa watu maswali mengi. Uliandaa vipi kwenye upangaji wa ile kazi pale?
Hiyo ngoma kwanza ina kitambo sana toka nimeandika.
Kabisa.
Yeah, niandikaga tu bridge na chorus nini vingine nikaenda nikaandikia studio.
Ukaandikia studio.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Lakini kuna watu wanajiuliza maswali kutokana na verse ambazo umeziimba pale, hata utaalamu wa uimbaji pia. Kuna vitu ambavyo pale watu wanazidi kujiuliza kutokana na kipaji chako, labda pengine ungewatoa watu hofu hapo.
Yeah, ni vile tu kwa sababu nimejaliwa. Yeah, nimshukuru tu Mungu. Yeah, nimshukuru Mungu. Unajua bwana, katika sanaa cha kwanza uwe kwanza na kipaji. Maana kuna ile hata mtu ukitoa wimbo unaonekana ni mkali kwa sababu unafanyaje? Unajua. Yeah, kitu kama hicho yani.
Labda pengine ulipokuwa ukiandika kazi yako upo chini unaandika kazi, uliwahi kuhisi kwamba hii kazi haya mafanikio ambapo unaona sasa hivi utayapata kutokana na jinsi ambavyo ulikuwa unaiandika?
Bwana, unajua bwana, sisi wanyonge ndio hivyo tu, tunaandikaga tu nyimbo kali, tunategemea kwamba hii, yani tunaamini kwamba hii itatutoa.
Kabisa.
Lakini ikija kutoka hivi, ile hatua yake ambayo Mungu anasaidia mpaka hapa.
Kwako binafsi unahisi kwamba ni uimbaji ama tuseme kwamba mashairi ama tu tuseme kwamba ni sauti yako ndio imesukuma watu mpaka kuipenda kazi yako?
Mimi naweza nikasema labda pengine uimbaji, yani style ambayo nilitumia mule. Nikija kuangalia vizuri style ambayo nilitumia mule ni style ambayo sema in short ni kwamba wasanii hawajawahi kuifanya hapa kwetu. Kwa hiyo nilivyokuja kutoa mimi sikutegemea, lakini kiangalia comment za watu wanaona kama ni kitu cha kipekee sana.
Na kwa vile ambavyo unaona kwamba watu wanaona kwamba kuna kitu ambacho umekifanya ni cha kipekee, je, tutazidi kupata vitu vingine ambavyo vitakuwa ni tofauti na hiki ambacho umekifanya?
Yeah, hiyo ndo njia yangu nasema. Yeah.
Lakini kuna namna fulani idea ya wimbo wako, kuna namna fulani ambapo uliimba kama ni mtu ambapo upo kwenye penzi, demo wako kama vile anakuzingua zingua. Kwa hiyo tulitaka kujua kwamba kile ambacho umekiimba pale ni maisha yako ambapo ni real ama vipi, ama tumefanya tu kutuigizia.
Hamna, so ukiona kitu kwenye screen usichukue kama ni real, lakini Nilivyoandika wimbo ni kitu ambacho kimenisumbua, ni kitu ambacho nimekipitia. By the way, naimba kitu ambacho kimenikuta mimi. Yeah, ndo maana ile feelings lazima iwe.
Kwa unataka kutuambia kwamba idea ile wimbo ni maisha yako kabisa halisi ambapo umeamua kuonyesha pale kwenye ule wimbo.
Yeah, maisha yangu halisi kitu ambacho nimekipitia.
Au sio?
Yeah.
Tungetaka kujua kitu kingine. Mara mwisho tuliona ulikuwepo kwenye Blessing na ulifanya vizuri pale na ni gospel ile kazi ambapo mliifanya. Lakini sasa hivi ile kazi ambapo ilikuwa inaenda na jina la kusema kwamba God show me the way, au sio? Lakini sasa hivi hapa tumeona umeamua hapa kwa Unatakaje, na kazi ambapo umevyoimba style yake ni kama bongo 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 hivi. Kwa tungetaka kujua kwanza kwa nini umeamua kuacha kwenye gospel ukahamia kwenye bongo?
Ya watu wengi wanajiuliza sana hivyo na wanalaumu sana. Mimi naweza nikasema kwamba anaweza kalaumu sana, lakini ni kitu ambacho mimi napenda. Cha kwanza nilikuwa napenda tangu zamani nianze kuimba nini? Bongo Flava, lakini nilikuwa naogopa kuingia huko kwa sababu gani? Naweza nikaja nikaingia huko na nikaaswa kwa sababu sina meneja ambaye anaweza kafanyaje akanimanage kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo nikaja nikajikuta kwanza acha kwanza tu nitulie zangu hata huko, lakini siku nikipata management ndo naingia huku moja kwa moja. Umeona? Kwenye gospel ni vile tu ni sehemu tu tunapitia kwa sababu tuna vipaji na tunasali makanisani. Kwa hiyo unakuja kujikuta marafiki ambao wamenizunguka ni wana gospel. Kwa hiyo ni lazima iwe rahisi mimi kujiunga na kundi lolote ile la gospel. Yeah.
Labda pengine kuna namna fulani ulihisi kwamba ukikaa kwenye gospel ama ukizidi kukaa kwenye gospel hautotoka, acha nihamie upande wa pili.
Hamna, sio kwamba nikikaa kwenye gospel ndo siwezi nikatoka. In short maono yangu ni mimi ni msanii wa kawaida tu. Yeah, ndo maono yangu. Lakini kuna ile ya hatua tu mtu anapitiaga anajikuta. Yeah.
Lakini kuna kuwaga ile watu wanasemaga kwamba ukitaka kuzama kwenye mziki lazima uanzie kwanza kwenye upande labda pengine upitie kwenye kwaya, upitie kwenye gospel. Ukitoka huko utakuwa mkali sana. Unahisi kwamba ulivyoingia kwanza moja kwa moja kwenye gospel ulikuwa tayari unajua kwamba sasa hivi mimi na kipaji cha mziki, ngoja kwanza nianze hapa, ama vipi?
Yeah, ni kweli. Maana yani hiyo ni kweli ambayo umenani, maana hata wasanii wengi wakubwa huwaga wanapitiaga huko. Ndio maana sio ajabu sana mimi kuingia kwenye industry ya Bongo Flava, hata kwenye gospel kwenye nilikuwa hata sijulikani sana. Umeona? Nilikuwa hata sijulikani sana, watu wengi hawanijui kama Chumbo. Watu hawanijui kwa mimi naingia niende nitekeleze maono yangu, nifanye kama jinsi mimi ninavyo feel na napendelea kujipambania mimi kama mimi. Yeah.
Lakini sound ya Unatakaje tuliipata, lakini kwa mara ya kwanza kabisa kama wafuatiliaji wa movies hapa kwetu Double Love pale ndani tulisikia pale. Kwa ilifanya vile kama vile kufanya challenge ama tu kutafuta labda pengine watu wakutaniwa wakaya attention kuisikia sound ya Unatakaje ama vipi?
Ile pale movie, kwani nikupe tu story ya kidogo ya ile movie. Na ile movie bwana, kwanza kwenye ile kundi naanza kujiunga kabla hata sijaingia kwenye Blessing Music. Ina maana mimi kujiunga tu ni kama siku ngapi nikaingia kwenye Blessing Music. Umeona? Naanza kupambana mpaka walikuwa ndo wametoka kucheza hii movie yao ya School Game. Baada ya hapo tukanani ndo wakapata idea kusema kwamba eti acheze Damu Love. Haikuwa wasanii wote, kwani wasanii baadhi. Mi wakanichagua mimi nifanyaje, niende nicheze mimi kwa sababu kulikuwa kuna character ambayo inahitaji mtu ambaye ni msanii, yani ambaye atakayecheza kama msanii. Na hapakuwa mwingine ambaye ilikuwa ni nani, ni mimi tu. Kwa ndo nikaja nikajikuta ile character nikaipewa, ikabidi niende niicheze. Kwa ni vitu ambavyo vimeandikwa. Lakini ile character ilikuwa mimi ndo natakiwa nicheze, ilikuwa ni character ya mtu mwingine tu. Lakini baada ya kugundua kilichomo ndani yangu, wakatengeneza sasa. Ikabidi watengeneze mradi ile character mimi nifanyeje, niivae na niicheze. Ndio maana kwenye ile movie Damu Love nilicheza kama mimi ni msanii. Maana sehemu nyingi nilikuwa na gitaa napiga nini.
Kabisa tulikuona sana kwenye baadhi ya episode fulani fulani.
Unaona?
Lakini sasa ningetaka kujua, kwa unataka kutuambia Unatakaje ilitoka kabla tu Double Love haijaandaliwa ama vipi?
Unatakaje kabla hata Damu Love haijaandaliwa, nilikuwa nishakuwa na hiyo idea ya unatakaje. Nilikuwa ni tu pale, baby unatakaje? Unipende. Kwa hiyo hii sehemu nilikuwaga nisha nani, mara nyingi utakuta napata tu ka kipande kadogo sema nyimbo ni nzuri, nabaki hivyo hivyo. Kwa pale kwenye hiyo nani nilikuwa nishapata idea kabisa. By then niliitumia tu kama performance kwenye nani, kwenye movie.
Kwa sababu ilikuwa imeendana na ile scene ambayo anipa ule mtoto, nikamsimamisha ule mwanamke, Nikamsimamisha.
Maji vile.
Kwa hiyo nikamwambia, nimwambia nikushindikize. Akawa kama vile akata kataa. Sasa ndo nikatumia sasa huu wimbo kama kufanyaje kuimba. By the way, director ndo aliniambia kwamba eti imba huu wimbo wa nani, wa nani unatakaje, kwa sababu mimi mara nyingi waga nilikuwa nafanyaje naziimba hizo nyimbo. Bali nilikuwa na kaa zangu tukishamaliza mazoezi, kabla hatujaanza mazoezi, kaa zangu busy naimba. Sasa waga wananisikia, dogo una kipaji tutakusupport nini. Umeona? Kwa hiyo ndio hiyo nyimbo akamwambia ipige hiyo nyimbo hapo. Kwa hiyo kuna namna alikuwa na target, alijua kile kitu nikifanya pale watu wakiona lazima wafanyeje, wanifuatilie. Yeah, kwa hiyo hapo ndio ikawa hivyo.
Lakini sisi mara ya mwisho tulivyoona hicho kitu tuliona kwamba ulifanya vile, labda pengine ilikuwa ni upande wa kufanya promo. Lakini kwa jinsi ambavyo umesema hapo, Double Love ni movie ambapo ilitoka kabla, lakini ulikusha kuwa na idea. Lakini kuna neno ambapo umesema kwamba ulishiriki kwenye ile movie hata Blessing, haujakuwa Blessing. Pale Blessing au sio? Unataka kusema kwamba idea ya unatakaje ilikuja hata kipindi bado hujaingia hata kwenye kundi la Blessing.
Yes, yeah, ni kweli.
Kabisa.
Yeah.
Lakini ulipokuja sasa kuingia kwenye kundi la Blessing, kuna kazi ambapo mlifanya ile pale, mlipomaliza kuifanya ukaona mbona na mimi na kitu changu naweza nikaingia studio nikafanya, ukaja kupata management wakakusupport ukaingia studio, au sio?
Ndiyo.
Lakini sasa hivi unajisije kwanza? Tunataka kujua kwanza kitu kimoja, upo Blessing ama upo peke yako?
Mimi niko peke yangu. Yeah.
Wale wenzako wanahisije kwanza kuona sasa hivi umewaacha umekuwa peke yako, unaona unafanya kazi peke yako?
Mimi niseme uongo, hawezi wakajisikia vizuri, lazima waumie, waone da, jamaa mshikaji kaondoka afu kaingia kwenye Bongo Flava. Inakuwa sio poa. Kwa hiyo mimi siwezi nika appreciate kwa upande wangu kwamba eti wanajisikia vizuri eti sijui ni kawaida, no. Yeah.
Lakini umesema kwamba idea ya unatakaje ni kitu ambacho uliwahi kukutana nacho kwenye maisha yako, labda pengine mpenzi wako aliwahi kukizingua ukaamua kuimba sound kama na ile.
Yeah.
Au sio? Na sasa unajisije kwanza kuona kazi ambapo umeifanya sasa hivi ipo viral na watu wengi wanaipenda, wanaipiga sana mtaani?
Yaani ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu naona mimi ni upcoming na napokelewa vizuri kiupande wangu kama msanii binafsi, yani kwa ni kitu ambacho napenda. Yeah.
Kuna namna fulani ushatengeneza zile collaboration ambazo utakwenda kuanza nazo?
Ni masuala ya management sasa naachia, lakini natamani sana nifanye collaboration na wasanii baadhi.
Ya, tumeona umeanza na ladha tofauti ya mziki ambapo ni ladha ambapo ni imetulia kabisa, ni style fulani hivi ya kimapenzi mapenzi. Je, tutakwenda kupata zingine ladha tofauti tofauti na hizi ambazo wewe umeanza nazo?
Sasa ni hiyo hiyo. Sasa ni hiyo, inawezekana. Unajua bwana, kuna ile wimbo unakulazimu uimbe, yani usibane sauti nini kuimba imba, yani kama vile inatakiwa uimbe kabisa usikike. Inawezekana kulingana na wimbo.
Lakini tunakuona na gitaa hapo. Je, kwenye upande wa gitaa ama kwenye upande wa kuingiza sound kuaga kuna ule inafika stage ya kusema kwamba hapo inatakiwa kupiga gitaa, waga unachukua hatua peke yako ama vipi?
Hii ndo kazi yangu ambayo huwaga napigaga hela. Piga hela ma studio nini, wasanii huwaga wananiitaga, oya dogo njoo, ndio napiga zangu wanipa changu najikataa.
Nyama sana sasa hivi hapo unapata hela kupitia kwa upande kwanza wa upigaji wa gitaa hata kwenye muziki.
Yeah, of course, yani napiga gita nini napata changu. Kwenye upande wa muziki ya bado, so unajua tena account mpaka nianze kulipa nini, kwa hiyo bado hivi tuna hustle, kokote hatujafika.
Neno moja kwa mafanzi wetu.
Niseme tu wadau wa muziki waendelee kunisupport na kuzidi kunipokea, maana mimi ni upcoming. Maana walio wakuza wakina Nyagomani na kina nani hao wasanii wengine ni watu bwana. Afu isitoshe ni sisi sisi. Kwa hiyo kusapotiana, kukuzana ni vyema zaidi. By the way, ningependa sana mzidi kunisupport mimi upcoming. Yeah, natumai nitafikisha mbali industry hapa kambi.
Basi.
Yeah.
Nyama sana. Bana, niseme kwamba asante kwa kufuatilia kipindi changu mwanzo mwisho. Kwenye mic hapa alikuwa ni Kudra naongea kwenye exclusive interview, nilikuwa na Brian Zavi, nyuma kamera ikiwepo Kevin. Ukimwita Soweta hujakosea, ikiwa ni JPS TV online, kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.